Tunaendelea na Wizara ya Utumishi na Utawala Bora. Swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi. Mheshimiwa Shangazi, uliza swali lako tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Anataka kufahamu vitendo vya rushwa kukithiri katika mchezo wa soka hapa nchini. Je, ni kwa kiasi gani serikali inakabiliana na kudhibiti hali hiyo? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Utumishi na Utawala Bora na Naibu Waziri Ndejembi anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kuwepo kwa vitendo vya rushwa katika sekta ya michezo, hususan mchezo wa soka, hali inayoathiri maendeleo ya mchezo huu kwa ujumla, lakini pia kuikosesha serikali mapato. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia TAKUKURU imekuwa ikikabiliana na vitendo vya rushwa kwenye mchezo wa soka na kufanya uchambuzi wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya viingilio katika mechi za mpira wa miguu. Matokeo ya uchambuzi huo yalionyesha na kubaini kwamba kuna mianya ya rushwa kwenye eneo hili, ambapo baada ya kubana mianya hiyo mapato yaliongezeka hadi kufikia shilingi milioni 206 kwa watu 50,233 waliokata tiketi katika mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Taifa Machi 2019, ukilinganisha na mapato ya shilingi milioni 122 kwa watu 47,499 waliokata tiketi kwa mechi iliyochezwa Januari 2019 kwenye uwanja huo. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa sekta ya michezo nchini, mwaka 2016 TAKUKURU iliunda timu maalum ya uchunguzi kufuatilia na kuchunguza vitendo vya rushwa katika michezo, ambapo kesi 3 zimefunguliwa mahakamani na tuhuma 7 zinaendelea kuchunguzwa. Aidha, semina zimetolewa kwa makundi mbalimbali ikiwemo chama cha makocha wa mpira wa miguu, waamuzi na makamisa wanaotumika katika michezo ya ligi kuu na ligi daraja la kwanza, pamoja na kufanya vikao na viongozi wa chama cha mpira wa miguu yani TFF kuhusu kuweka mikakati ya pamoja kuelimisha umma kupitia soka. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kuwataka TFF, wasimamizi wa soka na viwanja vya michezo waruhusu na kushirikiana na TAKUKURU kuweka matangazo ya kukemea rushwa kwenye soka na mchezo kwa ujumla.
Mheshimiwa Shangazi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya serikali ambayo yanaonyesha mwanga wa kupambana na rushwa katika michezo, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Je, ni hatua gani zimechukuliwa kwa watu ambao wamebainika kujihusisha na vitendo vya rushwa katika michezo? Swali la pili, je, ni mkakati gani serikali itatumia kuboresha mifumo ya wauzaji tiketi na kukusanya mapato, lakini pia kuziba mianya ili kuongeza mapato zaidi katika sekta hii ya michezo?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rashid Shangazi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali katika kuhakikisha kudhibiti mianya ya rushwa katika soka nchini, lakini vile vile imekuwa ikichukulia hatua watuhumiwa waliokutwa na hatia katika kujishughulisha na masuala ya rushwa. Ikumbukwe kwamba mwaka 2017 kuna watuhumiwa ambao walifikishwa mahakamani na kukutwa na hatia, Mheshimiwa Spika, na hatimaye kulipishwa faini. Lakini vile vile mwaka 2018 kuna kesi moja ambayo ilikuwa ni maarufu sana hapa nchini ambapo kuna mtuhumiwa alikutwa na hatia ya kula shilingi milioni 90 za chama cha michezo cha mpira wa miguu nchini TFF, na yeye vile vile alifunguliwa mashtaka ikiwemo ya uhujumu uchumi, lakini na baadaye kuweza kulipa fedha hizo kuzirudisha katika TFF. Kwa hiyo tutaendelea kushughulika na watuhumiwa wa aina hii. Nikijibu swali la pili, Mheshimiwa Spika, la Mheshimiwa Shangazi, ili kuziba mianya, sote tunafahamu kwamba sasa tunaenda kwenye ulimwengu wa teknolojia. Hivyo basi ni waase wenzetu wa TFF na timu za mipira wa miguu kwamba sasa waende katika kuachana na tiketi zile za vitini vya kuchana na waweze kwenda kwenye electronic ticket.
Hii itasaidia sana upungufu na upotevu wa mapato. Itaongeza mapato kwa timu zao, lakini vile vile kwa TFF. Vile vile niwaagize, kwa sababu e-government iko chini ya ofisi yetu, Mheshimiwa Spika, niwaagize hapa mbele ya bunge lako tukufu washirikiane na wenzetu wa TFF ili kuweka mfumo bora wa kukata tiketi za kuingia katika michezo. Lakini Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kusema katika hizi trend tuliyoiona 2019 ya Januari kupata milioni 122 na Machi, mechi zote hizi zilikuwa ni za timu ya mpira ya Simba. Kwa hiyo kumeonekana kukiwa Simba inacheza uwanja unajaa sana, lakini bado mapato yanakuwa hafifu ukilinganisha na timu nyingine ambayo ni kubwa Afrika Mashariki na Kati. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa, mwe mnasikiliza majibu ya Mheshimiwa Waziri. Kuna timu zikicheza uwanja unajaa sana. Swali la nyongeza. Nimekuona Mheshimiwa mbunge wa Kinondoni, Mheshimiwa Tarimba.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza na hili linahusu rushwa. Weekend iliyopita timu ya Prisons ilicheza na mabingwa wa kihistoria Young Africans kule Katavi, na katika mchezo ule baada ya kumalizika na mabingwa hawa kupata ushindi, kiongozi wa Prisons alisimama na kusema kwamba, na amenukuliwa katika vyombo vya habari kwamba timu yake ilikuwa iko katika kuhongwa milioni 40 ili iweze kuachia mchezo ule. Je, serikali haioni sasa kwamba taarifa kama hizi ndizo za kuanzia kufanya kazi na kuwahoji watu kama hawa ili tuweze kupata ukweli? Asante Mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa kuna tabia ya viongozi wa timu mbalimbali hapa nchini, hasa wanapofungwa na Yanga Africans, kwa halali kabisa kutoa kauli za kwamba walihongwa. Ni ifike wakati sasa viongozi wa timu hizi na timu hizi na Watanzania kwa ujumla wakubali kwamba Yanga Afrika, Yanga moja ndiyo timu bingwa hapa Tanzania na timu bora hapa Afrika. Kwa hiyo wanapofungwa wakubaliane na matokeo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Jamani, mechi iko Jumamosi. Jumatatu tutakutana uwanja huu huu hapa. Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete, swali la mwisho la nyongeza. Kuna majibu ya nyongeza? Oh, Mheshimiwa Waziri wa Michezo, tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi kwa kujibu maswali vizuri. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, pamoja na waheshimiwa wabunge, ningependa kuhakikishia kwamba serikali kupitia Wizara ya Michezo nayoiongoza tunapambana na rushwa kwenye michezo kwa nguvu zote, na tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi ya michezo nchini kukua bila kuwepo na mazingira ya rushwa. Kwa hiyo ningependa kuwapa uhakika waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania kwamba serikali hii haitafumbia macho timu au mshirika wowote katika michezo ambaye anatumia rushwa ili kuweza kujipatia ushindi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Baada ya majibu hayo, Mheshimiwa Festo, bado una swali la nyongeza? Umeridhika? Asante sana. Tuendelee waheshimiwa. Jumamosi itaamua tu nani anatoa rushwa na nini. Tuko Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Je, serikali inatumia njia gani kuwawezesha wanawake wajasiriamali kupata mafunzo ya ujasiriamali, uandaaji wa maandiko ya miradi na kuwaunganisha na taasisi za kifedha ili wapate mikopo? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambapo naibu waziri kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi anatoa majibu ya serikali.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Husna Sekiboko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, uwezeshaji wanawake kiuchumi ni suala muhimu katika kufikia usawa wa kijinsia na kupunguza umaskini wa kipato katika jamii. Serikali imeweka kipaumbele katika kuwawezesha wanawake kiuchumi Kama mkakati wa kufikia usawa wa kijinsia katika nyanja zote. Mheshimiwa Spika, serikali katika kuwawezesha wanawake kiuchumi na kuunganisha na taasisi za mikopo inaratibu makongamano ya kiuchumi ya wanawake wajasiriamali ambapo kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2019 2020 hadi sasa serikali imewezesha makongamano matano katika kila mkoa. Katika mikoa mitano Arusha, Dodoma, Singida, Ruvuma, Mbeya, kati ya makongamano 26 mikoa iliyopangwa. Mheshimiwa Spika, katika makongamano hayo elimu ya matumizi ya teknolojia rahisi sahihi katika uzalishaji, kuanzisha na kujiunga vikundi vya kiuchumi pamoja na uchumi kuzingatia viwango bora vya bidhaa vinavyozalishwa ili kukidhi matakwa ya kisheria na masoko inayotolewa. Aidha, makongamano hayo yamefikia takriban jumla ya wanawake 2768 kati ya 1500 waliolengwa. Mheshimiwa Spika, Wizara kushirikiana na SIDO, TBS, TMDA, BRELA na halmashauri imeendelea kuwajenga uwezo wanawake wajasiriamali hapa nchini katika stadi mbalimbali za ujasiriamali ikiwa ni pamoja na namna ya kuboresha huduma hizo na bidhaa zinazozalishwa. Wanawake na uandaaji wa maandiko ya miradi. Katika kipindi cha mwaka 2019 2020 jumla ya wanawake 3424 wamefikiwa katika kupata mafunzo hayo kati ya wanawake 5000 waliolengwa.
Mheshimiwa Husna, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, akina mama wa mkoa wa Tanga ni akina mama watafutaji, ni akina mama wachapakazi. Wamejiunda kwenye vikundi, lakini wanakosa tija kwa kukosa elimu ya kuandaa maandiko ya miradi na namna ambavyo wanaweza kuunganishwa kwenye taasisi za fedha ili waweze kupata mikopo. Sasa je, ni lini serikali italeta hayo makongamano ambayo serikali imeyafanya kwenye mikoa mingine kwenye mkoa wa Tanga ili akina mama hawa na wenyewe waweze kupata ujuzi huo kwa ajili ya kuendeleza shughuli za ujasiriamali? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, elimu ni kitu endelevu. Makongamano pekee yanaweza yasikidhi ile haja ya akina mama wa mkoa wa Tanga. Je, ni kwa namna gani sasa serikali inajipanga kuimarisha ofisi za maendeleo ya jamii kwenye halmashauri zetu ili ziweze kutoa elimu hii ya uandishi wa maandiko ya miradi pamoja na kuwasaidia akina mama na taasisi za kifedha badala ya kutegemea zile za halmashauri peke yake?
Asante sana Mheshimiwa Husna Sekiboko. Majibu ya maswali hayo, lini makongamano Tanga na kuna mpango gani wa kuimarisha ofisi za maendeleo ya jamii?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Husna kama ifuatavyo. Kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi, serikali hadi sasa imeshafanya makongamano katika mikoa mitano kati ya mikoa 26 nchini. Katika mikoa hiyo 26, Tanga ni mkoa mojawapo ambao kati ya mikoa 21 iliyokuwa haijapata mafunzo hadi sasa. Tunategemea kupata rasilimali fedha. Baada ya kupata rasilimali fedha hizo, tutafanya makongamano hayo katika mikoa iliyobaki. Nimuombe tu Mheshimiwa Husna awe mstahamilivu kwa hili. Pale serikali tumeshajipanga kuwezesha kuendeleza makongamano hayo wakati wowote tutapopata fedha hizo. Kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Husna amesema vipi tutawezesha halmashauri ili ziweze kupata elimu katika wanawake waweze kupata elimu. Waweze kupata elimu. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali imeshaanza kuwezesha halmashauri nchini Katika mwaka 2000 serikali imeandaa miongozo wa utoaji mikopo kwa ajili ya vikundi mbalimbali vya wanawake, ikiwemo kuwawezesha wanawake kuwapatia elimu nchini ili ya ujasiriamali, ili kupata elimu ya ujasiriamali, kuendesha mafunzo hayo wakiwa na uendeshaji wa biashara kabla na baada ya kupata mafunzo, kabla na baada ya kupata mikopo. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, mwongozo huo umeambatanishwa na mfano rahisi wa andiko la miradi ulioandikwa na maafisa jamii katika kutoa elimu kuhusu namna ya kuandaa andiko hilo. Hata hivyo, nimwombe Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Husna kwa kujiandaa na kuwawezesha wananchi wa mkoa wake kupata elimu ya kiuchumi kwa ajili ya kuiondoa umaskini.
Asante sana Mheshimiwa Mwanaidi. Hongera sana Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamis. Nakupongeza sana. Mheshimiwa Mwanaidi huyu bibi yake ni bibi, ni katika wale wabibi wa mapinduzi wale. Na nilikuwa naye kwenye bunge la mwaka 2000 hadi 2005, bibi akiitwa Bi Mwanaidi, kwa nakaa naye kiti hiki na kiti hiki Msekwa kule. Kwa hiyo hongera mjukuu wetu. Hongera sana.